Popote ulipo, Roji TV, Roji Radio ipo karibu nawe kwa sehemu ya familia inayoamini ukweli, burudani na msukumo wa maisha. Usibaki nyuma, subscribe, like, follow na share sasa hivi. Roji TV, Roji Radio, nyumbani kwa burudani. Nakwambia pale tumedunda dunda wakati mwingine. Kumbuka ni Roji Radio, Roji TV pale ndani. Nabaki kuitwa Kaka Otieno Rojestus ukipenda, nite kijana kutoka ng'ambo, ukipenda the bomb, ukipenda pale, yani the suspect is my name,
Is my name. Nakwenda kwa jina presenter Chris the Sure Master. Yaani kila kitu ni sure.
yani Mr. Sure Master.
Oza.
Mwanangu, katika kipindi twasemaje?
Yes. The regrettable moments.
Regrettable moments. Yani leo tunatafuta wanetu kutoka NCBA Bank. Yani twasemaje?
Naam.
NCBA
B A Banga.
Bank. Mwanangu, bila kupoteza muda, wacha tuwatafute ndugu zetu tupate kwamba wanasema namna gani.
Naam.
Ndugu zetu kutoka NCBA Bank ndani ya The Regrettable Moments.
Naam. Moments.
And thank you for
Nami presenter Chris the Sure Master.
go for it. We wish you a happy customer service
Otieno Rogers.
Wasikize.
week. For quality purposes, your call may be recorded. You can also contact us via email, social media, or live chat.
Okay.
For mobile and internet banking queries, press 1. For M-Shwari and Fuliza queries, press 2.
Not.
For card queries, press 3. For general queries, press 4. To repeat this menu,
Yote 9 10 unayapata ndani ya
Ngoja nawasikiza.
press star.
Hata sijamsikiza.
We are connecting you to the next available customer champion. Your call is important to us.
Wacha tuwasikize.
Please hold and we will be with you shortly.
Kumbuka yote 9 unayapata ndani ya Roji TV, Roji Radio. Nyumbani kwa burudani.
Kashapokea.
Good afternoon. Thank you for calling NCBA. Someone speaking. How can I assist you?
Okay, thank you. Hujambo kakangu?
Ah, salama sana, niambie ukwaje?
Shukran sana. Mie naitwa Kaka Otieno Rogers na niko katika studio zetu kaunti ni Kakamega. Niko na mwenzangu ndani ya studio.
Presenter Chris the Sure Master.
Niambie.
Alafu kakangu, ikifika wakati kama huu
Ndio.
huwa tunapigia kampuni pale na labda tunataka kujua moja mbili au tatu kuhusiana na kampuni, na leo hii tumeliguzia NCBA Bank ndugu yangu.
Ah, niambie, niulize.
Alafu kitu cha kwanza ambacho huwa tunauliza pale yule mtu ambaye hupokea simu huwa ni regrettable moment kwanza.
Naelewa. Niambie, niambie.
Huwa tunauliza pale the regrettable moment, any regrettable moment in your life.
Yaani ungefanya hivi ungefanya hivi mambo yangeenda hivi, lakini juu nilifanya hivi basi mambo yalienda hivi.
Ah, kuna mambo iko shwari.
Ndugu yangu.
Mambo iko sawa.
Ndugu yangu nasema kwamba hakuna regrettable moment maishani mwako. Hujaifanya kitu ka regret ndugu yangu.
Hata kama ulikuwa mtoto.
Jamani, unataka kusema ndugu?
Au ile labda useme bana, ukisoma bana, ile tu una miss wajua primary ya zamani venye ilikuwa bana.
Unaweza tuambia tu kakangu.
Ah, ni ile tu ya ukiwa shule.
Naam.
Si unajua zile siku za zamani wakati wa Moi, wakumbuka ile nyakati za Moi. Ulikuwa unajua primary school venye ilikuwa.
Naam.
Na ukichelewa dakika 10 viboko nazo ndio. Lakini pia kuna watu wana regrettable moment maishani. Ile bado pia unajua kwamba ukiwa katika chuo kikuu, juu sisi wote tumepitia katika chuo kikuu kwamba unajua ile unajua unachoka kwa sababu ile masomo ni mingi sana. So kwa ile harakati unasema kwanza wacha kwanza nilale kidogo ama nicheze ka PS kidogo. Hey, kujikuta bana ni asubuhi bana, unaenda kwa lecture room bana, una kitu kwa kichwa bana, unasema hii ni kupita nayo bana.
Ati nenda ka present.
Lakini unasema sasa hii ni ile tu unasema whatever it goes it goes.
Naam.
Alafu kwa kila ile nyakati unapata kwamba maybe umepata kale ile alama ya cha. Lakini kama ungesoma ungeachana ile PS. Na bado pia unajua Nairobi bana. Ifika ni Friday bana ama Thursday bana. Matembezi hapa down kidogo hivi. Na kesho yake asubuhi uko na exam bana. Unajua hizi hii mambo ipo bana. Wote ni experience.
Yaani ndugu yangu, nimependa jinsi ambavyo unazungumza nasi.
ndio
Yaani kueleza, kuonyesha tu kwamba una umaarufu wa kuzungumza na watu. You have enough communication skills ndugu yangu.
Hapo niko sawa, niko sawa kabisa.
Kongole ndugu yangu, kongole sana.
Makofi.
Nyinyi wenyewe, what is your regrettable moment?
Samahani?
Nyinyi wenyewe kwa sababu mmenipigia. Your regrettable moment ni gani?
Mimi kama presenter Chris, wakati wangu pale high school.
Ndio, sema tukusikie bana.
Unajua kuna unit pale high school ilikuwa inaitwa chemistry. Kemia, somo la kemia. Pale kulikuwa na swali ambalo linakuuliza kwamba write the equation, write the equation. Na equation yenyewe hujaona.
Hujaiona.
Hujaiona, utaandika nini? Sasa mimi nilikuwa naacha yale maswali. Nakumbuka kwamba yale maswali ndiyo yalikuwa na marks mingi sana. Sasa nili regret kwa nini nilipata E chemistry.
Lakini bado hiyo tunaita ulienda uka inaitwa foregone success, lakini you have time. Go back.
Alafu
hiyo ni kupostpone success.
Alafu kakangu mimi nikikumbuka kitu ambacho nimewahi kuregret maishani mwangu.
ndio
Yani ni assumption.
Assumption.
Yani kuassume. Nilipatana na mwanadada mzuri.
Talk to us, tell us.
Nakwambia mwanadada mzuri, mwanadada yuapendeza.
Sema ikutoke bana.
Nakwambia kakangu, nilipokuwa niko karibu kumfikia, nikasema wallahi leo najitambulisha, leo nasema jina.
Ndio.
Mwanangu kufika hivi nikajikuta nimepita. Unajua hata kama ni wewe lazima uta regret ni kwa nini nilipita. Kufika hivi mbele naona mwingine amemsimamisha ndugu yangu.
Na hata ulikuwa katika hadi ambayo wewe mwenyewe ungeweza
Jamani. Lakini ndugu yangu, kando na hilo, labda kutueleza tu kifupi tu, NCBA inamaanisha nini ama inahusiana na nini kikamilifu?
Kikamilifu NCBA ni bank ambayo hiyo jina bank ni NCBA. Haina anything kama abbreviation as per the words, ni NCBA Bank. At its own venye tu imesimama independently. Na mngetaka kufungua account mnayo ya NCBA.
Ndio maana labda tumeuliza, huenda tukakuwa na kimoja pale tupate pia si kuitumia zaidi
na kuweza kuelimisha yule msikilizaji.
Nowadays kwamba sasa hivi unaweza fungua online. Very easy at the comfort of your home. Utaenda tu kwa ile simu yako as strong as ni Android ama iOS. Download ile application ya NCBA Bank. Wewe mwenyewe utaweza kufungua ile account at your comfort. Within 24 hours you are onboarded. Is one of the best bank you can never see in this country. Hata si country, East Africa. Yeah, absolutely. Na hii ni customer service week ambao sisi wenyewe tuko hapo tunakwambia hii ndio benki. Tuna mambo mengi sana, na pia unaweza enda online pale online unaweza enda kwa website, utaenda kwa ke.ncbagroup.com. Anything that you want. Na pia unaweza enda to any of our branch.
Naam.
Ukitaka banking services, ukitaka insurance, saizi unakumbuka ile IG insurance. Hivi ni inaitwa NCBA Bank Insurance Group.
Najua uko na gari pale, unaweza enda pale, tunaweza kupea hiyo insurance.
Naam.
Na we are very active here. In case of anything, we are there for you. Ndio.
Na labda tu mtu anaregister vipi kwenye mtandao wenyu wa?
It is very easy. Kuna ile application ambayo tunaita NCBA Now.
Naam.
Ambao ukiangalia ina just it look like NCBA, we call it the African logo. Ukidownload pale the first section on your left, utaona section ya online onboarding. Pale uanze the first step, utaweka ID namba yako, email, namba ya simu. Kisha you go to the next step, ujipige picha ile passport. Then after that, as you proceed, kuna ile unasema kwamba utachagua branch ambao wewe mwenyewe unataka, branch ambayo iko karibu na wewe. Na pia after that utapeana your personal details, lazima uweke next of kin. Unajua kwa bank next of kin venye tunaweza kama if we need to communicate to you, kwa sababu we as NCBA Bank lazima we want to know our customer.
Naam.
What is your business? What do you do? How can we assist you to move forward? Na ndio tunasema go for it. Eh? So you just create your account within 24 hours, uko na account yako.
Naam.
Na isitoshe, kama unataka, unaona ile kadi ya kutoa pesa kwa ATM, pia online subscription, tunakuletea mahali ambapo upo.
Naam. Naam.
Regardless where you are. Yes.
Na labda tu Labda tu kwa faida ya mpenzi msikilizaji, mpenzi mtazamaji, je, mnatoa ile offer, mna offer loan?
Tunakuletea hiyo kadi. Yes, loan tuko nazo. Loan ni mingi sana.
Naam.
Kuna ambazo tunaita ya loan ya kwanza ni ambayo tunaita non-secured loan.
Naam.
Haya, ukifungua ile account, unaanza kutransact na ile account kila siku. Tunaona your transaction activities. Once tumeona ile transaction activities, tunakuambia sasa hii ndio loan unaweza chukua.
Naam.
Kuna ya kwanza unaweza chukua minimum ya 70,000. Alafu as you transact kuna ingine tuna up to 1 million without no visiting the branch. Kuna branch umeenda at your comfort. Hiyo ni ya kwanza.
Sasa
Tuseme kwamba
Sasa kwamba faida mpenzi msikilizaji, iwapo ameregister hivi alafu anaekeza kule, anaweza chukua mkopo, sivyo?
Ndio. Ndio.
Na labda pale nikiuliza tu, ni kipi kipo unique sana na NCBA ambayo tunaweza sema kwamba inatofautisha NCBA and any other bank?
Ile kwamba sisi we have a personal touch with our client. Sisi we want to know who are you.
Naam.
What is business? What is your business? Ni shida gani ama ni challenges gani ambayo wewe mwenyewe unapitia kila siku?
Naam.
Haya, the other thing, unajua kwa biashara ama any activities, kila mtu ako na dreams.
Naam.
Unaanza kidogo biashara kidogo ama kampuni ambayo unaanzisha, lakini in future you want to see yourself up to a certain level. Tunakuambia you don't have to wait. Tunakufikisha hapo to that level. We protect insurances na kila kitu, but the most important thing, kitu ya maana, it is to know you. We want to know you. We want to wow you. Tunataka kukujua ile personal, si ile kwamba si tunakujua ukikuja kwenye counter kutoa pesa ama ile siku ambayo unaenda kuchukua loan. Beside that, tunataka kujua wewe ni nani, biashara yako ni gani. Hata pia we have sisi wote tunafanya engagement.
Naam.
Pia tunaweza kuja tuangalie biashara yako, alafu kisha tuanze kukufunza. Unajua kama benki we have our own consultancies. Sisi tunakufunza, tunakuambia biashara iko hivi, unaweza fanya hivi, tunakupa mkopo kama wahitaji, and then we pro. Lakini cha maana ni kujua wewe mwenyewe as our customer.
Na labda tu kwa yule mtu ambaye anahitaji ile mkopo na hajafanya biashara ama hajihusishi na biashara, labda tu alikuwa anataka ile mkopo ndio aanzishe biashara, mnampatia?
Aweko. Ndio, mkopo ipo.
But the most important thing ni hata kama ni biashara unaanzisha, na pia kuna product ambayo tuko nao ya maana sana, tunaita stock loan.
Naam.
Najua katika nchi ya Kenya sisi ni wanabiashara, sisi ni services, sisi ni watu wa kuuza.
Naam.
Tuko na hiyo loan ya stock kwamba unakuja unatuambia niko na supermarket nafanya hii biashara. Tuko na what we call kuna suppliers na manufacturers ambao tumekuja pamoja, we come to a partnership, tumejadiliana, tunakuambia unahitaji nini, tunakuletea the product, unauza, kisha unaendelea kulipa mkopo wako. Ndio.
Shukran sana mwenzetu kutoka NCBA.
Ndio.
Yaani mwanangu, tumefurahi jinsi ambavyo unaeleza, jinsi ambavyo unazungumza. Yaani inaonyesha rasmi kwamba wewe ni mtu ambaye amekwenda skuli, ni mtu ambaye amebobea katika kazi yake.
Ni mtu ambaye amepata elimu.
Asante sana. Kusoma tumesoma bana.
Nakwambia hata kama hujaenda skuli basi uko ni akili, you have wisdom.
Asante sana bana.
Shukran sana mwanetu.
Haya, kuwa na siku njema na mkumbuke uambie Wakenya wachukue kula bana.
Sawa.
They have to take. Mwambie kwamba kila mtu wa make sure ako na ile vote registration.
Naam.
Sisi wenyewe unajua nchi ni sisi. Na sisi ndio nchi.
Ama mwanetu pale mwaka 2027 ulikuwa unajipanga panga na tujui.
Mwenzangu Otieno Rogers, Kabla tutamaliza, kuna mtu msikilizaji ambaye ameweza kuuliza swali hili kwamba ile benki linaweza kuhifadhi ma details zangu ama ni watu ambao wanatoa details zangu?
Lazima tuchukue hii kula. Ndio.
Acha ndugu yetu ajibu.
Pardon, umeuliza vipi? Sijasikia vizuri.
Wameuliza about the personal details zangu iwapo nimeregister na NCBA zinakuwaje?
Unaona your personal details.
Naam.
As a bank, the first mandate ya kwanza it is to have faith kwamba we mwenyewe hizo details hakuna mtu yeyote ambaye anaweza access. It is only the bank, we have the right to protect you.
Naam.
Na ndio unaona kwamba ukiangalia kwamba kwa banking kwamba serikali kuja ikasema kuna kitu ambayo inaitwa data protection. Sisi kama NCBA Bank we are the forefront ya data protection. Na kama sisi wenyewe, kama utakuta kwamba kuna mtu ambaye ako na data yako, you have the right to ask question na you have the right kuuliza maswali na kwamba you should be compensated. But for us hakuna hizo issues kwamba sisi wenyewe lazima tuangalie your data. It is our responsibility, core responsibility. Yes.
Sa mwanetu pale nilikuwa nauliza iwapo pale mwaka 2027 labda kuna mipango ama namna gani?
Ndio. Mipango tutasema. Lakini sisi wote tunatakia Wakenya mambo mema sana. Tuko hata sisi tumeona progress kubwa sana kwa nchi, lakini ujue sisi ni nchi ni sisi na lazima tujitokeze. Yes.
Shukran sana mwanetu, tumefurahi sana katika kipindi hiki. Kampuni zote ambazo tumepigia simu ambazo tumezungumza nao,
Ndio.
yani umekuwa ni nambari moja, umetokea pale katika nambari ya kwanza kwa ile hali ya mazungumzo mema. Yani unazungumza jinsi inapendeza, unaweza fanya mtu afungue NCBA awekeze hata kama hataki.
You are much welcome bana.
Okay, thank you brother, have a nice time.
Okay, siku njema pia, asanteni sana kwa kutupigia. Welcome to NCBA.
Thank you. Yani pale mpenzi msikilizaji, mtazamaji wangu, nakwambia NCBA is the best company.
Naam. Wallahi ameongea mpaka nikajihisi.
Walai. Nakwambia nimehisi kwamba this is the company that we should be having in our phones, in our banks or whatever. Nakwambia, nakumbuka mwanetu kutoka Watu Credit.
Naam.
Tulimchapa viboko sawa sawa. Kwa nini? Unajua kuna wanetu ambao wanaenda kule skuli lakini wanasahau kwamba They have to master these communication skills.
Naam.
Unajua Chris, ninapozungumza na wewe, kitu cha kwanza, onyesha friendly environment kwamba unafurahi kuzungumza nami.
Naam. Naam.
Iwapo hata ufurahi, jifanye, just pretend, jaribu mwanangu.
Jaribu.
NCBA amepokea simu vizuri. Thank you for calling. This is NCBA. How can I help you? Yes.
Ako na furaha.
Nikazungumza, hujambo mwanangu.
Yaani
Jamaa kacheka kwanza, akasema bas, ati da, mambo nzuri.
akasema baada ya kujieleza vizuri akasema kwamba na nyinyi mna regret nini?
Nakwambia katika kipindi hiki watu wote ambao tumewapigia simu hakuna mtu ameniuliza regrettable moment yangu, na mimi ninazo mingi, sio hilo moja, sio mbili, sio tatu, sio nne, bali ni ngapi?
Mimi hata sijawahi. Ni mingi.
Mingi.
Safi.
Mwanangu, siku ya leo nimetoa ya kwanza, lakini kwa ajili ya nani? Mwana NCBA Bank.
Aliyekuuliza. Aliyekuuliza.
Nakwambia mpenzi msikilizaji,
Iwapo Rogers angeniuliza, hangekuuliza, hatungesema.
hatungejibu. Lakini mwanangu, I can stand for NCBA and tell you, wape makofi mwanangu.
Wape makofi bwana.
Nimefurahi sana. NCBA Bank, kongole.
Kongole.
Kongole sana.
Hongera.
Hongera. Yaani mna wale wakazi ni NCBA na Safaricom. Safaricom pia walijaribu.
Walijaribu.
Lakini kuna mtu anaitwa Watu Credit. Yaani shida.
Usiseme. Usiseme.
Shida.
Usiseme.
Nakwambia kuna mwingine tulipigia kutoka SHA. Shida. Lakini kesho tunakuja na mwana Directorate of Criminal Investigation.
Kuanzia mataimu kama haya.
Kama huu masani kama huu ama haya.
Masani haya.
Mwanangu.
Masani haya.
Mwanangu, basi mimi sijaishi kule Mombasani.
Sani hii. Sani hii. Hakuna masaa haya. Ni saa hii.
Sani hii.
Yaani mataimu kama haya. Naam. Tutakuwa tunapatana msikilizaji mataimu kama haya. Siku zote nakwenda kwa jina presenter Chris the Sure Master.
Lakini mimi nakwenda kwa majina pale, ama nakwenda kwa jina Otieno Rojastus, ukipenda kijana kutoka, ukipenda pale yani nite pale the book, ukipenda yani the suspect is my name.
Is my name.
Tupatane wakati mwingine.
Ndani ya Roji
Radio Roji TV 0768032771 ndiyo namba ya simu, bado tunasalia pale. Piga simu, weka Facebook pale @OtienoRogers, YouTube @OtienoRogers, TikTok Otieno Rogers. Lakini mwanangu, unapatikana vipi mitandaoni?
Oza. Kila mali kila takataka tukutuku.
Tukutuku.
Presenter Chris the Sure Master.
Lakini unajua nilikuwa nasahau Wasapanga la bado tunabakia pale 0768032771, itakuwa ni vizuri tena sana.
Naam. Itakuwa ya baraka tena sana. Inshallah kesho.
Tupatane wakati mwingine.